Ishu ya swala la tembo kuvamia kwenye makazi ya watu hapa kwenye wilaya ya Mwanga imekuwa ikikithiri kwa muda mrefu. Leo hii mkuu wa wilaya ya Mwanga Abdallah Mwaipaya amefanya ziara kwenye eneo ambalo wananchi wamekuwa wakipata madhara ambayo yanatokana na tembo. Miongoni mwa malalamiko ambayo ameyapokea ni pamoja na watu kuuawa na tembo pamoja na masuala mengine, lakini amekuja na suluhisho mara baada ya kutoa vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikawafukuza tembo ikiwemo milipuko pamoja na mizinga ya nyuki. Hivi ndivyo ambavyo mkuu wa wilaya pia aliweza kuzungumza na wananchi hawa, lakini pia baadhi ya wananchi walipata nafasi ya kuweza kutoa kero zao ambazo wanakutana nazo.
Kabla hata sijaja hapa, taarifa za Jipendea zilikuwa za kwanza. Kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais ni kuja kushughulikia matatizo ya wananchi. Na tatizo la kwanza ambalo nilikutana nalo ni la kero ya tembo katika eneo hili. Na ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kichwani kwangu, kwa sababu nafika tu Pangaru pale kuna mtu aliuawa na tembo. Siku ambayo nimefika nikapata hizo taarifa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nilikaa mimi pamoja na kamati yangu hii ambayo unaiona ya ulinzi na usalama, ajenda ya kwanza ambayo tukasema tutaanza kushughulika nayo ni mikakati na mbinu za kuja kupambana na hawa tembo. Si tena kuja kutoa rambirambi kama watu waliokuwa wanasema hapa. Hatutaki tena kuja kutoa rambirambi. Tunataka kuja kutafuta ufumbuzi wa kukabiliana na hawa tembo. Hapa tunataka ile kusema kuishi na tembo tena tujifunze kuishi na tembo, hiyo tena iondoke. Tembo wana kwao, si ndio? Wana sehemu yao ambayo imepangwa kwa ajili yao. Na sisi wananchi tuna maeneo yetu ya kujidai na kujivinjari na kushiriki katika shughuli zetu mbalimbali za uchumi. Tumeambiwa hapa sasa hivi shughuli za uchumi haziendelei. Mazao ambayo mnalima yanaliwa na tembo, na nadhani wameshaona ladha ya mazao yenu, kwa hiyo majani wameona tena hawana shida nayo tena. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya, na tukaona sisi sote kweli hatuwezi kukaa kimya namna hii. Ndio maana kamati hii ambayo unaiona nimeongozana nayo hapa, tukaona ni vema tukafika hapa. Watu wanasema kesi ya shamba inamalizwa, na ndio maana tumekuja hapa sasa kwenye shamba lenyewe, na tuweze kuona namna gani tunaweza tukapambana na changamoto hii ya tembo. Sio kwamba tembo wako pale wanakaa wanawaangalia, lakini kuona namna gani wanaweza wakawaondoa kwenye maeneo ya wananchi, kwa sababu operation hii tumeipanga itakuwa tuiangalie kwa muda wa miezi mitatu, na namna gani inaweza kwa hizi njia ambazo tumezifikiria sisi inaweza ikasaidia. Kwa maana hiyo kaeni mtulie. Vifaa hivyo vimekuja, tusema sio vinakuja, vimekuja, tumekuja navyo. Namna gani ambavyo, na naamini kuna watu ambao walipata mafunzo na kuna mtu wa nyuki kutoka maliasili ambaye atakuwa anaiattend hiyo mizinga kuhakikisha kwamba iko salama na muda wote inakuwa kwenye ule utaratibu ambao unatakikana uwepo. Kuna oili chafu nasikia pamoja na hizo pilipili. Tumekuja na pilipili karibu kilo 50 pamoja na hiyo oili chafu nasikia kwenye vyanzo vile vya maji ambao wanapenda kuja. Sasa kuna kamba sijui namna gani, na wataalamu watatueleza namna gani vinafanya kazi. Hivyo vifaa vyote tumekuja navyo, namna gani vitatumika, namna gani tutaweza kushughulika navyo. Hayo yote tutaelezwa na wataalamu, watatuelekeza. Hebu tuanze kujaribu, alafu tuone kwa muda wa miezi mitatu na tukiweka nguvu zetu zote tunaweza tukaokoa vipi maisha ya wananchi wa hapa, mkabaki mkaishi wenyewe kwenye eneo lenu na tembo akabaki.
Naitwa Mustafa Idi Msangi, natokea katika kata ya Mgagao, katika kijiji cha Mgagao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kero ninayoiwakilisha kwako haitofautiani sana na kero iliyozungumzwa na Bwana Mgonja pale.
Kwanza sisi katika kijiji cha Pangaro, hizi wiki mbili tatu zilizopita ameshawawa mtu mmoja na watu wawili wamejeruhiwa vibaya sana na tembo. Na cha kushangaza ni kwamba tembo yule aliyejeruhi na kuua mpaka dakika hii yuko pale anakimbiza watu, lakini serikali au wizara husika hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Matokeo yake wanasubiri watu wauawe au kujeruhiwa halafu watoe hiyo fidia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunajua tembo ni wanyama ambao wanaoleta kivutio kikubwa cha utalii, lakini kwa kweli wameshavuka mipaka. Lazima tuthamini tembo na binadamu tuthaminiwe. Juzi juzi kuna tembo mmoja aligongwa kwa bahati mbaya pale barabarani pale, gari ile ilikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Mtu yule alitozwa shilingi milioni 15. Milioni 15. Sasa tunahitaji serikali itueleze, je, binadamu na huyu mnyama nani mwenye thamani zaidi? Tunahitaji serikali ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan itueleze kwamba hawa wanyama na sisi binadamu tulioko hapa nani mwenye thamani? Kama binadamu atauawa alipwe fidia shilingi milioni 1, tembo milioni 15. Ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana, mnatuchosha.
Lakini hili tofali aliundwi tu na ile pilipili nani kinyesi, huwa kuna kuwa tunachanganya na pilipili, sawa eh? Pilipili zile ndefu, wala sio pilipili kichaa, kwa sababu zile hazitoweza kuleta athari yoyote kwenye kumfukuza tembo, kulingana na madini yaliyoko kule au kemikali iliyoko kule sio sawa na kemikali iliyopo kwenye hizi pilipili ndefu. Kwa hiyo cha kufanya, unachukua zile pilipili ndefu zilizokauka unazitwanga kwenye kinu. Ukisha zitwanga kwenye kinu ni kilo 2, unachanganya na hichi kinyesi cha tembo. Hichi kinyesi unapima kwenye ndoo kubwa moja ya lita 20, unachanganya na pilipili kilo 2. Baada ya hapo, tunachukua ndoo ya lita 10 ya mafuta ile, tunaitoboa kwa kule chini ili tuweze kupata ili shimo. Huku ni chini ya ndoo. Ukisha toboa pale kwenye ule vilingo wake, unachomeka chupa ya maji ya nusu lita ile ya Kilimanjaro. Ndio maana hichi kitobo kinafanya nini? Kinatokea. Ukisha maliza sasa, ukisha chomeka ile chupa, ile ndoo unaiangaliza hivi. Maana yake huku panakuwa chini, ile chupa pale inakuwa chini. Kwa hiyo kile kinyesi uliopimia kwenye ndoo ya lita 20 chote unakisukumiza kwenye ndoo ya lita 10. Lengo ni nini? Ili kusudi mwisho wa siku ili tofali liwe zito na liweze kudumu kwa muda mrefu. Ili tofali matumizi yake ni ndani ya siku 21. Ndani ya siku 21 linawaka. Ina maana usiku wakati wa tembo, sio unaliwasha kuanzia asubuhi mpaka yani masaa 24, hapana. Kwa ule muda ambao tembo wanafanya nini? Wanasumbua. Sasa kuna jinsi ya kuliegesha na kuliwasha hili tofali. Hili tofali linashauriwa unapoenda kuliweka shambani usiliweke chini. Yaani hivi. Unashauriwa utengeneze kichanja at least cha mita 1.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa ni kwenye kata ya Kwakoa wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ngoma, kwenye kamera yuko Baraka.